Sababu hapa ni mahali kila mmoja analeta kipawa chake na karama yake ili tuweze kuhudumiana, lakini maisha yetu ya Kikristo yako nyumbani. Nilimalizia kwa neno ambalo linasema ni father figure ama picha ya mzazi. Nataka leo niguzie kidogo parenting issues ama parenting problems ama shida za malezi ya nyumbani kidogo. Nikitoka hapo ndiyo nitamalizia mahali tumesoma. Mara kwa mara shetani anawinda familia kuliko kila kitu. Na shetani akiharibu familia, ameharibu maisha yetu yote, ameharibu kila kitu. Kila institution msingi wake ni familia. Institution se ni ikiba igikorwa icyo ari cyo cyose kibaho cubakitse, society iyo ari yo yose, msingi wake ni familia. Wakati familia zetu zimeharibika, kila kitu kimeharibika duniani. Shetani ana target watoto wetu na Mungu ana target kizazi chetu. Wakati Mungu amempea mtu kuoa na kuoleka, Mungu anataka akaweze kupata kuinua kizazi ambacho kitamcha Mungu. Lakini mara kwa mara sisi kama kanisa hapo ndiyo tumedharau, hata hatujui kwamba watoto wetu ama vizazi vyetu vinatutegemea sisi kama wazazi. Wale watoto umezaa, unatenda mambo kwa kusahau kwamba kizazi chako kinakutegemea. Hapo ndio tunaanguka kama Wakristo. Neno la kwanza ambayo nataka tuangalie leo, shetani anapinga ama ana attack, anapiga mtoto vita hata akiwa kwa tumbo. Vita ya mtoto ama ya uzazi inaanzia tumboni mwa mama yake. Tumboni mwa mama yake, wakati mtoto, wanasayansi wanasema wakati mtoto wako tumboni mwa mama yake, ako na masikio ya kusikia na kuelewa mazingira yake. Wakati mtoto wako nyumbani, anaweza kujua kwamba wazazi wake wamemfurahia ama wazazi wake hawajamfurahia. Kuna watu wanachukua mimba bila hari abantu batwara inda batarabiteganyije. Unapata mzee, mume na mke wanabishana. Na kweli hii mimba umechukuaje? Hii mimba imekujaje? Ariya magambo mutera namaze gutwita akana kavuka kazi ko kavutse batakishimiye, kaje kadafite agaciro. Nico gituma musanga abantu bavukana, abana bavukana ari benshi, ariko bakavukana imitima itandukanye. Mara kwa mara moyo wa binadamu hutengenezwa na mazingira yake wakati yako tumboni. Napata wazazi wanabishana, aka katoto tukazae ama tukatoe. Burya umwana barimo kumva ko nyina na se baganiye ko uyu mwana tumubyare cyangwa inda tuyikuremo. Ule mtoto anapozaliwa anajua hana security wakati yako duniani, aza mwisi adafite security. Na ndiyo sababu familia zetu ziko na misingi zingine ngumu. Kuna wengine walitoa mimba, hari imiryango yikoreye ayo maraso yo gukuramo inda. Ni zambi za familia ni nyingi sana, watu wamezibeba. Wengine wamemwanga damu, damu tu yao yao tu peke yao wameimwanga. Ha? Mtoto msichana wako ni mjamzito, Mkafanya kikao nyumbani, wacha tutoe hii mimba. Watu wengi wako na hizo shida za kifamilia. Hiyo ni shida ya kifamilia. Nimewaambia vita ya kwanza ya mtoto inaanza akiwa tumboni mwa mama yake. Ndiye anajua kwamba ninakuja kwa mazingira mahali ninafurahiwa ama nimekuja mahali nimekataliwa. Roho ya kukataliwa, umuka wa rejection, unaanzana na wakati mtu wako tumboni mwa mamake. Na watu wako na hiyo roho ya rejection ndio wanakuanga wakiwa nibo baza bakura abana bavutse, sinzi mu rurimi rwacu ariko mu Cyongereza ni rejection, mu Giswahili ni kukataliwa. Abantu bavukanye uwo mwuka, niba mwita uwiceye simbizi, wo kwangwa. Wengine wao ndio mnapata ni rebellious kwa familia. Nibo babana wale watoto mnapata sana sana wakaidi. Wale watoto mnapata ni umwana agakura yigunga atumva. Ile ni roho ya rejection ambayo watoto wanazaliwa nayo. Ni imeanzana wakati yako tumboni mwa mamake. Na izaanzana na mambo maneno wazazi wake. Mnajua wengine wana plan hii family planning. Bamwe bakora family planning akana kakabashika, kamara kubashika bagatwita batabiteganyije, bakakavugiraho amagambo. Yale maneno ni mabaya sana kwa maisha ya huyo mtoto mtakayemzaa. Hiyo ni shida ya kwanza kwa parenting. Shida ya pili ni wakati mtoto anazaliwa kwa njia ya ugumu. Wakati mtoto amekaa tumboni mwa mama yake sana, wakati mtoto amezaliwa kwa upasuaji, na wakati mtoto amezaliwa wakati hajafikisha miaka yake. Huyo mtoto mzazi wake anafaa kumjali sana, sababu anapozaliwa anazaliwa na roho ya kukataliwa. Ndio sababu anahitaji care ama kujali sana kwa wazazi. Wamjali sana kwa sababu njia ile amezaliwa ni ngumu. Njia ya tatu ni childhood trauma. Watoto wengi wako na bafite trauma, ihahamuka ryo mu bwana. Kwa nini? Pengine mtoto amezaliwa na injury fulani. Umwana yavukanye inenge runaka, ugasanga se na nyina aramurata, ariko uyu mwana, uru rutwe rw'uyu mwana, biriya babyita ngo ni emotion, ni emotion damages. Abana benshi bafite emotion zabaye damage kubera ko wewe iyo umushitsi ageze mu rugo arakubwira ngo ariko ngo uyu ni umwana mwabyaye kweli. Nyinyi mnaona ni kitu ya kawaida, lakini unaumiza hisia za mtoto mu buryo wa mwana azakura atifitiye icyizere haba namba. Dufite abana benshi amarangamutima yabo yarasenyutse, kandi yasenywe n'abande? N'ababyeyi babo. Turacari kumwe kweli? Abandi kandi ni wale watoto wenye wameachiliwa. Kuna watoto wamekuwa wakiwa mayatima, kuna watoto wamekuwa wamekatawa na familia. Hari umwana ukura adafite ababyeyi bamwitaho. Bariya abana bakurana ikibazo cy'amarangamutima yabaye, amarangamutima yabo yabaye choqué. Umuntu ashobora kugira i choc mu marangamutima ikamuteza ikibazo mu mikurire yiwe yose. Na vivyo ndivyo wengi wanalea watoto wao. Mtu analea mtoto wake akomeza kumwereka hari inenge ziwe. Burya si uburezi bwiza bw'umubyeyi. Uriya mwana arakura ariko aba yifuza igihe azaba mukuru ngo ave imbere yawe, kubera ko iminsi wamukomerekeje ni myinshi. Kandi namara kugera aho yigenga ntazakumva, kuko igihe mwabanye wahoraga umucumita mu gisebe.
Kuko nawe iriya injury ifite, ziriya nenga afite, nawe si uko azishimira, nawe si.